Mimi naitwa Emmanuel Rutagonya, ni mwenyekiti mtendaji wa AFM Radio na pia ni mwenyekiti wa haya maonyesho ya Dodoma Builders Expo.
Ya, maonyesho haya mara ya mwisho yalifanyika Dodoma na watu walihamisi. Hapa katikati yakasimama. Nini kilitokea mpaka yakasimama? Na mwaka huu kwa nini yamefanyika?
Asante sana. Ni kweli yalisimama toka 2019. Kama unakumbuka 2020 tulikuwa na changamoto ya COVID-19 na kuchanganyana na kuleta watu pamoja ilikuwa ni changamoto kidogo, na pia hata 2021, kwa hiyo tukawa tumerudi nyuma. Mwaka huu tumepata maombi kutoka kwa wadau wengi waliokuwa ni washiriki wa haya maonyesho, wakasema kwa nini mmeua hii product ilikuwa ni nzuri. Kwa hiyo tumeamua kuirudisha na tumeanza mwaka huu kwa kufanyia hapa kwenye hizi kumbi za jeshi Mabeo Complex, na mara mwisho tulifanyia uwanja wa Jamhuri, kama utakumbuka. Mwaka huu tumefanyia hapa, lengo lilikuwa ni kwamba wengi waliokuwa wamejitokeza katika kutuuliza walikuwa ni corporate, makampuni ambayo ni moja moja makampuni. Kwa hiyo tukataka kuja na mfumo kidogo wa kicorporate ambapo watu wanaweza wakaja wakapaki magari wakaingia ndani wakakutana na wazalishaji wa vifaa vya ujenzi au watu wa real estate, watu wa machinery mbalimbali, wakaonana wakazungumza. Hilo lilikuwa lengo letu.
Sasa kwa mwakani hiyo target sasa umejipangaje kwa hiyo ya watu mmoja mmoja ambayo unafikiri hiyo ndo inawaleta watu wengi zaidi?
Cha kwanza tumejipanga kwamba tutafanya maonyesho haya karibu sana na maeneo yao ambapo vitu vinafanyika. Inawezekana tukafanyia uwanja wa Jamhuri au Nyerere Square pale, kama tulivyofanya miaka ya nyuma. Lakini pia tutaangalia zile siku ambazo ni maalum kwa watu kufanya shopping. Unajua watu wengi wanapenda kufanya shopping yao Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, siku ambazo watu wajienda kazini. Lakini maonyesho haya ndio maana tumesema kwamba yalikuwa yana target sana watendaji ma corporate, ndio maana tukayafanya kati ya Jumanne mpaka Alhamisi, kwa sababu kuweza kuruhusu hata wale wengine ambao ni wafanyakazi waweze kuwa kazini na weekend waweze kuwa huko nyumbani.
Wewe mwenyekiti wa kuniambia unawaahidi wananchi wa kawaida kwamba mwakani yale maonyesho yao ya kununua taratibu yale mdogo mdogo box mbili sijui nini yatakuwepo.
Tunawaahidi maonyesho yanayofuata yatakuwa yanawalenga wao. Kwa hiyo na kwamba tumeshaanza maongezi na wateja wetu exhibitors, tutakuwa na arranged discount kwa watu wanaokuja pale, na maana pia wale watu watakuja pale kwa sababu wanakuja sehemu husika, basi wakute kuna nafuu wa bei. Kwa hiyo tutakuwa na maongezi yanayoendelea kati yetu na watangazaji, wazalishaji, wafanyie discount watu wetu wanapokuja pale. Kwa hiyo nategemea patakuwa na biashara ya volume kubwa sana.
Sawa, maonyesho huwa haendi hivi hivi. Kule lazima kutakuwa kuna burudani na nini. Labda hiyo pia umelifikiria kulifanya?
Sahihi sana. Of course baada ya kazi kuna burudani siku zote, na hata hapa tumeamua kuendelea kufanya hivyo hivyo kwamba maonyesho yanafanyika, lakini jioni tunawekea watu kidogo entertainment, burudani. Kama leo patakuwa na bendi hapa, na kesho patakuwa na wasanii wanaoperform hapa, wakina Shalom Mwamba watakuwepo, wakina Ben Paul hapo, wakina Bushoke. Tulikuwa tumetafuta na darasa. Kwa hiyo ni kwamba hata hawa wanaotangaza biashara na hawa ambao wananunua biashara, basi baadaye basi fanye interaction ya kuweza kuonana na kuongea. Na kule mwakani pia tunatarajia kwamba tutakuwa na maonyesho tutakuwa na burudani kubwa zaidi. Burudani kubwa zaidi.
Dodoma Builders Expo ni tarehe 21 hadi 23 mwezi wa 11 mwaka 2023 at Mabeyo Complex, Dodoma. Jenga Dodoma, jenga Tanzania.